Leo ningetaka kushare on why Christ had to die for the sins of the world. Kwa nini Kristo lazima angekufa kwa sababu ya dhambi za ulimwengu? Na kwa hivyo tunachukua muda huu kuangalia what was done for us. Unajua bila kukufa kwa Yesu hatungekuwa na meeting kama hii. Bila kama Yesu hangekufa singehubiri. Kama Yesu hangekufa na afufuke, tungeokoka. All things are there because of what he did. Sasa tuangalie kitabu cha Genesis, maana mambo yote ambayo ilifanyika kwa Bwana Yesu kuja kwake hapa duniani, kuhubiri, kusulubishwa, ilianzishwa na Mungu mwenyewe akiwa amekasirika. Hakuwa amefurahi, akiwa very angry. Na hivyo ndivyo Bwana anatuambiaga tukikasirika, tudhibiti hasira yetu, isaidie, isiharibu. Kama unakasirika na mtu, jiorganize vile utafanya asikukasirishe tena. Amen. Ukigongwa na meza, ukipita ikugonge kidole kimoja cha mguu, si ni vizuri uipange vizuri, maana itakugonga kesho. So Mungu akasikia vibaya sana kwa sababu mtu yule alikuwa ameweka kwa shamba la Eden, amekula mti yule alimwambia asikule, ameonekana uchi, amejifisha. So wakati Mungu alikuja akakuta Adam amejifisha, he was very angry. Akamuuliza na uko wapi Adam? Nimejifisha. Why? Kwani ulikula ile mti? Akasema ni mama alinipatia. So sasa kutoka hapo God was very angry na akaorganize vile mwana wake atakuja kureverse what was done. Hiyo kakitu ya kukula tunda ilikuwa about 3 minutes. Let's give it 5. Lakini kuireverse it has taken now 6,000 years since the world was made, haijakuwa reversed. Na itakuwa completely reversed about 1,000 years to come. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo ni kusema hii kitu ilifanywa na Adam ilikuwa kidogo. Ni hivyo tu tunafanyanga dhambi kidogo, lakini kuireverse vile imefanya, it takes your lifetime mpaka unakufa kabla haijakuwa reversed. Na hiyo kosa lilifanywa na mke wa Adam, halikufanywa na 1 month, lilifanywa na few minutes. Akapelekea bamba Adam, naye within few minutes he had eaten the fruit. Lakini angalia mpaka today we are suffering. Leo watu hawana chakula, watu ni wagonjwa, tumevaa nguo, tumefanya vitu vile havikuwa, weather imechange. Hii weather haikuwako. Look at the things that have been, angalia mambo yale yote yamekuwa affected. Ile magonjwa watu wamekuwa naye, chakula imekuwa expensive. Mungu alikuwa ametengeneza watu wakule matunda peke yake. Na kwa shamba la Eden Mungu alisema watu wakule only fruits. Sasa angalia wakati walifanya dhambi, akawafukuza kwa shamba la Eden, akawaambia na mkurange majani, mkurange mboga. Wakati alimaliza dunia, wakati wa wale majitu, you remember this world kuna wakati ilikuwa na giants nyingi, na hizo giants zilizaliwa na wanadamu na malaika. Hizo giants zilikuwa kubwa, zilikula kila majani ilikuwa dunia hii. Walimaliza chakula chote mpaka dunia ikawa very bad. Na wale wanaangalianga internet siku hizi, mnaona hawa watu wa explorers wanaenda wakitoa makaburi ya hiyo magiant. Mengine ni marefu, mengine ni 15 feet, 18, na lingine lilitolewa lilikuwa 22 feet. Hawa ndio watu walijaa dunia nzima. Kukawa na sisi watu wa kawaida na kukawa na hawa magiants. Hawa magiants sasa wakawa very violent, na Mungu akiwa mbinguni akaona it will not continue. Akasema atalete maji. Hakuna kitu ingine kingemaliza hawa magiant, ni maji peke yake. So Mungu akaorganize safina, akaweka Nuhu, akaweka familia yake. Watu wale wengine wote wakakataa, wakaona ni upuzi. Ni kama vile sasa tunahubiri, watu hawaoni kama tunafanya kitu. Wana interpret mambo mengi. Kuna wana interpret ya kwamba ni kudanganya, tunadanganya watu. Wengine wana interpret ni pesa tunataka, wengine wana interpret ni control tunataka kucontrol, but many are interpreting many things. Hivyo ndivyo ilikuwa wakati wa Nuhu. Wakati alisema mvua itakuja, people gave different interpretations.
Maji ikaja. Au majitu yote yalikwisha. Yote yalikufa. Yote hata tukishiba sana chini tutayaona kule ilizikwa na mchanga mwingi, maana they all died from the water, kwa sababu hawakuwa spirit, walikuwa physical, walikuwa flesh. Lakini wengine walikuwa hata na mabawa. You can imagine watoto walizaliwa na malaika, mtoto anakuwa na mabawa lakini ni ya nyama, sio mabawa kama ile ya malaika ya heaven. So they all died. Nuhu akarudi, ndio Mungu alimwambia kwamba na sasa mkulange nini? Nyama. Nyama, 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 nyama. Ndio sasa nyama zinakuliwa, maana sisi ni nyama na tunakula nyama. Haifai hivyo. Hii siku moja itachange. Nyama haitakula nyama, lakini meantime ni vizuri tu sauce, maana ulimwengu ulianguka. Kwa hivyo kila wakati unaweka nyama kwa mdomo unakumbuka Nuhu ndiye alipewa ruhusa kule nyama. Wakati wote unaweka kijiko cha mboga ukumbuke kuanguka kwa Adam na Hawa, ndio walipewa mboga. Wakati unakula matunda, remember the beginning, that was the food God gave us. Lakini because of sins, food zimeendelea hivyo mpaka leo. Kuna chakula tunakula ambaye Mungu mwenyewe hata yeye mwenyewe hakusema tukule. Hizo zimetengenezwa na watu na zinatuletea mashida mengi kwa mwili. Processed foods zinaitwa. Hizi zote processed foods, hata zingine zinaitwa pasta kama sisi. Hizo processed foods zote ndio zimeleta hii. Unaona watu wananona sehemu zile hazifai nini? Kunona, unaona kabisa hata wewe ukiangalia waist yako baadaye iwe round inaenda hivi kwa sababu ya hizo processed food, na ni nyingi zimejaa supermarket, zimejaa wapi? The original things are no longer there. Na lakini Mungu atatusaidia. So wacha tuone vile ilienda in the beginning, ndio hii mambo yote ikwende hivyo. Ninaongea juu ya why Christ had to die for the sins of the world. Sasa Mungu mwenyewe akiwa amekasirika kwenye Genesis chapter 3 verse 14 aliongea maneno ya mwanaume vile atateseka, akaongea maneno ya mwanamke vile atateseka, na nyoka yule hakuongea juu yake ni shetani. Mungu hakuongea juu ya shetani, na yeye ndiye aliorganize hiyo kitu yote. Hivyo ndivyo anafanyanga hata leo, anakuingia, unafanya dhambi, anatoka, unawashwa na kesi hapa kotini. Una kesi miaka 10 na wanawake na wanaume, na yeye hayuko, yeye anaendelea na kazi nyingine. That is exactly what he did. Kwa sababu Mungu hakuambia shetani, shetani kuja hapa. Alilaani nyoka, na nyoka si shetani. Nyoka ni mnyama inakuanga everywhere in the world. But he suffered because of allowing Satan to use him. Na hata leo ukikubali shetani akutumia, atakutumia, na akimaliza mission yake anaondoka, unawashwa ukilipa the consequences. Na consequences zingine unalipa generation to generation, unalipa na mtoto wako analipa. Ukiuliza watu wengi huwa wanasema hivi, hii kosa mimi nilikuwa na hii shida nikiwa kijana, mbona mtoto wangu amekuwa naye? That is Satan. Shaitani yule alikutumia, alijua ya kwamba hivyo umefanya, you will suffer, your children will suffer and your children's children. Maana makosa ikifanywa na mtu huwa inaenda generations in about 200 years. Kwa hivyo kuna watu watasuffer kwa makosa yale unafanya Nairobi leo, watateseka miaka 200 inakuja, wakati hata wewe haukumbukwi. Mtu anauliza Mungu, kwa nini? Why do I suffer? Why? Why? Hiyo why nyingi ni watu wengine walifanya hivyo. Kwa hivyo mtu akiokoka lazima aanze kubabanua. Mateso yale inanikujia kwa sababu ya makosa yangu, na mateso yale imenikujia kwa makosa ya watu wengine. Amen. Mateso ya Samson na wanawake. Mnaona vile ameteswa na ladies. Mpaka ladies walifanya atolewe macho. Hii makosa hauoni imetoka kwa generation yao. Imetoka kwa laini ya familia yao. Sasa ni vizuri kujua hii kosa niko nalo ni la kwetu. How do I deal with a generational problem? Hii kosa ni mimi nilifanya nikiwa secondary, ndio ninalipishwa. Hii ni mimi nimefanyia Nairobi, ndio ninalipa. That is how to be a wise Christian. Kuliko unasema Baba Mungu, maisha imekuwa magumu, lakini umebeba mizigo yako na ya watu wa kwenu. Ancestral burdens. Na shetani ndio huwa anafanya hivyo. Anajua msichana akitoa mimba Hiyo family ameishika. Hiyo kosa ya kuua imeingia officially. Akishamsaidia, akiona mimba imetoka, anaondoka. Msichana anawashwa na consequences, guilt yake, condemnation, mambo mengi. Na hiyo kitu siku ile atapata mtoto, huyo mtoto naye anashika the same. Akiwa wa form 2, form 3 atafanya the same. Na sasa inakuwa generational problem. Na hiyo generational problem haujui, unajua ukishikwa na generational problem unasikianga ile kitu kinaitwa impulse. Unasikia kufanya kitu na unasikia you are being forced. Lazima ufanye, lazima ufanye. This impulse comes from the generation, haitoki kwako. Ukisikia kabisa impulse, umesukumwa kabisa, unatakikana ufanye. Na ni kitu baya. Na wewe unaona ni baya. Na unaona Bible haikubali, lakini umesukumwa. That is how we sense generational push. And if you obey, you become hooked. Na sasa inaenda kwa watoto wako. So the Bible says, let's read Genesis 3:14. Bwana Mungu akamwambia nyoka. I want to see ya kwamba Mungu hakuambia shaitani, aliambia nyoka. Na sio vizuri kumistake Satan and snake. These are two things. Nyoka ilikuwa inasimama kama mwanadamu. Nyoka ilikuwa inatembea kama imesimama. Ni laana ilifanya ianguke chini, iteswe. Nyoka zinateseka all over the world, maana zinapitia kwa vumbi, zinakatakatwa mwili, and that's why it is a curse. Ni Mungu alimwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, yani umekubali shaitani akutumie. Mimi nilikuwa nafikiria zamani ni shaitani aliambiwa hii mambo, kumbe shaitani hata hakuwa, alikuwa mahali ameketi chini, wacha tuone vile watafanyana na Mungu wao sasa. Vile anafanyaga tu hapa Nairobi, anakuingiza kwa kikitu hapa city. Ukishamaliza kufanya makosa yako, anaenda anakalia kiti. Anasema wacha tuone vile watapelekana na Mungu wake. Ameondolewa roho. Hey, hata malaika wameenda. Hey, anaangalia. That's what he did. He sat somewhere looking. Maana Mungu hakumuaddress, aliaddress nyoka. Akaiambia, wewe nyoka, kwa sababu umekubali kutumiwa na shetani ukafanya hayo, umelaaniwa kuliko wanyama wote. So the snake is cursed. Na imelaaniwa kwa sababu ya kutumiwa na sheitani kudanganya mwanamke. Na diposa ukiona nyoka inaenda chini, you can know why it is going that way. Na kuliko hayawani wote, akaambiwa kuliko ndege zote wa mwituni, kwa tumbo utakwenda. Kwa hivyo hivi nyoka inaenda kwa tumbo is a curse. Na unaona hiyo curse inaingizanga kwa mwanadamu, inaingiza kwa wanaume na wanawake. Tukianza kuombea nao wanaanza kutembea na tumbo. Ukiona mtu ameombewa anaenda na tumbo, you have to break the curse. Na usifunje laana ovyo ovyo, isije ikakushika. Lazima ujue laana ikikuja iko na legal ground. Ukiona mtu anaombewa anaenda na tumbo hivi chini, there is a curse and the curse has a legal ground. Kwa hivyo kuna kitu anahitaji atubu, ndio hiyo laana ikose attachment, ikose mahali itajishikilia. Lakini akiombewa tu in the name of Jesus, in the name of Jesus, okay, ataenda awache, lakini next time akiombewa ata behave the same, kwa sababu it is a curse. Moving with your stomach is a curse. Na akaambiwa ya kwamba utakwenda kwa tumbo na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Na diet, akabadilishiwa diet kwa sababu ya kukosea. Ukiona umenyimwa chakula kizuri, kuna mahali ulimess. You messed somewhere. When he messed, his diet was changed. Na sasa nyoka zote hapo hapo wakati Mungu aliongea hivyo zikalala chini, miguu ikakwisha. Ijapokuwa kuna nyoka kadhaa zimebakisha miguu za kule East na huko Middle East na huko but hasiendi na hiyo ni tu ni kama decoration, lakini nyoka ina slither on the ground, inaumia. Hata wewe hapa ukitembea na kuna carpet utembee na tumbo, you'll suffer. These things suffer, but it is a curse. Na diet ikabadilishwa. Mara nyingi laana mahali ipo, diet ita change. Family ikilaaniwa, They will be forced to eat things that are not edible. They are not supposed to be eaten. Na unajua ukikula vitu ambavyo havifai, the result ni kwamba you behave like them. So Biblia inasema utakwenda na utakula siku zote mavumbi maisha yako yote. Verse 15. Akaambia nyoka watabehave namna gani na mwanamke? Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Leo nyoka ikipita hapa, watu wale watatusubua ni wadada. Men wanashikanga hata wanaishika tail hivi. Hata men wengine nimeona wanaishika shingo, wanaenda wanaitoa poison alafu wanaitupa tena. Lakini ladies na nyoka, hata ile kanisa kanakuanga huko kwa ukuta, ndio tunaangalianga hapa sana tusikuje. Kuna wakati tulikuwa tunakuja hapa kwa sababu ya hivyo ziko hapa. Hiyo kanisa likakikuja hapa, wadada hata ukiwaambia Yesu anarudi, hawachiki. Ni vile wanashikia mwili. There is an enemy. Iliwekwa uadui wa mwanamke na nyoka. Na Mungu akasema ya kwamba hiyo verse 15, kuna enmity kati ya women na snake. Alafu akasema kitu kinatutisha sana. I'm trying to read the English Bible. And I will put enmity between you and the woman, and between thy seed and her seed. Sasa mimi nauliza nyinyi wadugu na wadada, wanawake wanakuanga na seed kweli? Wanawake hawana seed. Wanawake, men ndio wanakuanga na seed. Lakini Mungu akafunua mwanamke atapata seed. Kwa hivyo ni kusema Mungu akapeana revelation ya kwamba hata ijapokuwa wanawake wanakuanga na mayai, hawana mbegu, lakini mwanamke atakuwa na mbegu siku moja. Akapeana hint ya kwamba mwanamke atazaa akiwa peke yake bila mwanaume, kwa sababu sasa wanaume wameanguka, Adam ameanguka. Kama wangezaa mtu wa kuokoa dunia haingewezekana because they are fallen. So lazima ingetumiwa huyu huyu mwanamke, akaambiwa ndio seed yake. It is the only place in the Bible inasema madam anaweza kuwa na seed. Na seed ya nyoka and her seed. Na ikaendelea kusema kwa hivyo hii ni siri ilipeanwa na Mungu. Akasema ya kwamba Mungu akareveal in future woman will have a seed without a man. Tunajua mtoto akizaliwa a seed was supplied. Leo sayansi imeendelea sana. Wanawake wale hawapati watoto, wanaenda hospitali, wanawekwa mbegu ya donors, wengine wana donate mbegu zao kule kwa hospitali. Ile means wanatumia kudonate si nzuri na Wakristo, lakini watu wamezikubali. Nasikia wengi ni wa vijana wa university ndio wanaenda kudonate na wanalipwa kitu. Uthukite kumeharibika. Nimeona wamepanga laini mahali, kauliza mnafanya nini? Wakaniambia ni kudonate. Sasa nao wanawake wanaenda hapo, hiyo mbegu wanawekwa na usitrace baba yake mama yake, lakini damu nayo iko na nguvu. Kuna wengine wanakutana wakiwa 18 years, unaona mtoto na wewe ni moja. And okay, it pacifies the woman meantime. Mwanamke anasikia vizuri amezaa mtoto, but in the future it is still a sin. Conceiving na seed ambaye si yako ni dhambi, ama si dhambi? Ni dhambi. Hiyo ni shortcut ya dhambi, na shetani anajua huyo mwanamke nimemfunga milele. That's why I pray for women here, wapate watoto na wanaume ambao ni tasa na wanawake ambao ni tasa. Our God is able to change them. If they have faith in God, they can be changed kuliko hiyo waganu. Na unafikiria zinatolewa namna gani kwa wanaume? Maana hauwezi kwenda mahali useme leta nitoe, utoe. Wanafanya nini? Wacha niwache hiyo ideas. Kulingana vile mnacheka mko na idea, si ndio? Mko na idea? Sasa hizo vitu wakati tutaenda mbinguni italete shida. Hey, ati ukisimama mahali na mtoto wako, baba anakuja.
Unamwambia bwana umekuja, anakuambia ni mbegu ilikuwa yangu. Maana hiyo ni siri hapa duniani, lakini heaven hakuna mtoto wa siri. Yote anajulikana vile anakuja. Amen. Na ukiona mwanamke amekosa watoto, kuna sababu spiritual. Si Biblia inasema na Mungu akafunga tumbo ya Rebeka, akafunga tumbo ya nani? Ya Hana. Si Biblia inasema Mungu. So ukiona mwanamke hashiki mimba, there is something God is doing. Interfering with that plan of God ndio inaitwa science. Science ndio imeinterfere. Sasa sijui tutafanyaje, maana nayo imepeana hiyo alternative, imeleta shida sana. Na bado mnakumbuka kuna watu wanajaribu kuklone watu. Kuklone watu ni kusema wanatoa vitu kwa mtu, wanaziweka kwa laboratory, zinakuwa, anakuwa binadamu ambaye Mungu hakuumba. Ile kitu kimewachanganya ni spirit, maana hauwezi kuweka spirit yako kwa mtu. Lakini inaonekana wanajaribu tu kutafuta njia, na ndiposa tuko na robots. Nimesikia hata wametengenezea wanaume robot wanawake. Kimwanamke tu kinaongea vizuri, good morning, na ni kimama. Halafu wanaume wananunua. Na nimeona watu wengi Nigeria wamenunua kwa sababu ya kusubuana na wadada. Hapa Kenya hatujafika hapo sana, isipokuwa hatujui. Kuna vitu vinauzwa zinafanana na viungo vya mwanaume. Na hapa Nairobi nasikia ziko na very high sale. Wadada wengi wameshazinunua, wamemalizana na men. Nao afadhali kijana ya kijiji niliona amesumbuka sana na wife, akaona aube yake. Niliona ameube mama na matope vizuri. Sasa alikuwa tu anashindwa sasa atapumuaje. Nikaona kweli tuko na shida. So Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akafunua that in the future a woman will have a seed without a man, because women don't have seed. Lakini hapa inasema and her seed, her seed ni kusema mwanamke ataleta mwanaume bila a man. Because it will be her seed. In fact Yesu ni wa Mariamu kwa sababu alimpata bila mwanaume. Lakini sisi tunajua mimba yake ni ya Roho Mtakatifu. Ndiposa Yesu alipozaliwa alisema I am a son of man, I am a son of God, I am a son of David, all this. Na kwa hivyo Mungu akafunua in future kutakuwa na hiyo. Kwa hivyo Yesu Kristo wakati alikuja alitimiza hii neno, nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke. Yesu alipofika ndio mara ya kwanza tumesikia akisema cast out a devil. Ni Yesu alifanya. Kwa hivyo yule ambaye alizaliwa ndiye alikuja na hiyo maneno tunafanyanga hapa, we cast out every demon, we defeat every satanic organization. Kwa sababu tuko na Yesu ndani yetu, lazima tufanye hivyo. Ukiona mtu akemei mapepo, hana uadui na shetani, anasema mimi sikuangi na shida. Mimi ukiwa na mapepo tu bora hautusubui, mimi sina shida. Huyo mtu hana Yesu ndani. Ukipata Yesu, next ni ishindwe. Ukipata Yesu, hata mtu yule ameokoka leo umusikize hapa akiomba shetani uniondoke katika jina, unajua kama ingiza Yesu. Yesu akiingia ndani yako, next ni unatabua adui. Without Jesus you don't identify the enemy. Yesu ndiye anafanya ujue shaitani ni adui na unamkemea. Bila Yesu unaishi tu na shaitani, mnapitana tu kwa barabara. Au msubui na yeye hakusubui. Lakini ukipata Yesu ndio unajua adui ni huyu. So tukiwacha Yesu we will not be able to cast out the demons. So Yesu akatimiza hili neno, na Biblia inasema na katika it shall bruise thy head. Hiyo ndio bado ni verse 15. Inasema ya kwamba bruised head. What is a head? Kichwa ni kusema ya kwamba wakati Adam alikula mti ule alikatazwa na mke wake, wakajiona wako uchi, kichwa yao walipatiana. That means the head means the covering. Shetani mwenyewe akakafa wanadamu mpaka leo. Mtu akiokoka ndio anaondoka kwa covering ya shetani. As long as you are not saved, you are under the principality of the air, under the power of darkness. Hivyo ndivyo Efeso inasema ya kwamba watu wote hawajaokoka, they are working under the power of Darkness. Mtu akiokoka ndio hiyo kichwa inaondoka, nawe unapigwa na shetani sana, mnapigana. Kwa sababu shetani alichukua leadership, ndio head leadership ya binadamu. Shetani alichukua legally. Aliingia ndani ya nyoka akadanganya mama, mama akakula tunda, so Satan became the head of the world legally. What did Jesus do when he came? He bruised. Akamweka jeraha. Sasa hii shetani ako na jeraha, hana nguvu, lakini ijapokuwa amewekwa jeraha, watu wale hawajaokoka bado ni kichwa chao. Na Kristo sasa ndiye anataka kuwa kichwa cha mwanadamu, which is becoming very hard even today in Kenya. Kufanya Kristo kuwa kichwa cha educated men is very hard. Many, many, many noble people, wa matajiri, watu wako na elimu nyingi, watu wamesoma sana, they don't like the head that is Christ. Eh? Can you put for us First Corinthians chapter 11? Tuweke ya Korintho wa kwanza 11. Watu wengi hawataki Kristo awe kichwa yao, wanataka shetani awe kichwa chao. Na ndiposa kuko na New World Order. New World Order is about Satan, the people he is, watu wale ako kichwa yao. But I would have you know that the head of every man is Christ. Lakini sasa nikusema kama mwanadamu ako dunia hii hana Kristo, kichwa yake ni nani? Ni shetani. It's obvious. You must have a head whoever you are. And the head of men that are born again is Christ. Now you must practice it. You must allow his leadership. You must allow him to see for you, to think for you, to hear for you. Na unaona pale imeandikwa ya kwamba na Yesu atajeruhi kichwa cha shetani. Hii ndio jeraha. Kristo awe kichwa cha man. Hiyo ndio jeraha. And the head of woman is the man. Uangalie vizuri uone. Naye kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Na ni Kristo sasa anakuja. Na kichwa cha Kristo ni nani? And the head of Christ is God. Kwa hivyo Kristo ako na kichwa, mwanaume ako na kichwa na mwanamke ako na kichwa. Sasa ile struggle mnaona duniani ni ya kuondoa hizo vichwa. Isipokuwa Kristo yake alimaliza na alikataa kuondoa kichwa cha baba yake. Alikuwa anasema every day, mimi nafanya vile baba yangu ananionyesha. I don't do what I want. I do what my father, I see my father doing. Kwa hivyo Kristo alikwama na kichwa cha baba. Lakini leo wanaume kukaa na kichwa kinaitwa Kristo has become a complicated matter. Watu wote wanataka kuwa hawana kichwa cha Kristo, wawe independent. Na ndiposa tuko na Ukristo fani ambaye umekuja, ambaye watu wanafanya dhambi zote lakini wanasema kuna grace. Ni hiyo maneno. Halafu wanawake karibu wote wanataka kudivorce men ndio wawashe kuwa kichwa chao. Hakuna wanawake wale wameolewa ambao wako na amani na ile kichwa Mungu aliwatafutia. Unajua kichwa ni Mungu anakutafutia. Hata ijapokuwa kuna wengine mnatafutiwa kichwa na shaitani. Ya shaitani inaitangwa Cupid arrow. Mnajua Cupid arrow? Unashomwa moyo na mwingine anashomwa moyo, mnapendana. Lakini baada ya muda unagundua ni shaitani alikutafutia kichwa. Hata Mungu anakuanga na falling in love. Na ndio Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Songs of Solomon? Ate msiamushe mapenzi mpaka wakati wake ufi. Unajua kuamusha mapenzi ni kucheza cheza na watu. Wataamusha mapenzi, alafu utakuta ya kwamba sio wako. Usiamushe mapenzi. Can we get that verse somewhere in do not awake my love until it's time. Kwa sababu ya danger ya love, love is more cruel than love is more cruel than what? Unaona? O daughters of Jerusalem, you stir not up nor awake my love until he please. Upendo hauamushwi mpaka utake mwenyewe. Na tena upendo ni mbili. Kuna hiyo ya Cupid arrow ya shaitani na kuna ile original ya Mungu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Kila mdada ameolewa, ukimuuliza vizuri, ndiposa mtu mwingine alikuwa very popular. Alikuwa anasema ya kwamba hata Mungu anatuelewa, unaweza kuwa ulipata bwana ambaye sio husband yako. God can give you another husband because the one you have You got through the devil. Wanawake walijaa kwa mkutano. Hakukuwa na viti. Wasikie exchange vile itafanywa. Na kule nilisikia ameenda mara ya pili. Wale aliexchangeia mara ya kwanza walikuja ndio wasikie kama the God is a God of second, wa exchangeiwe tena. Maana men ni kama men, 99% ya men wanafanana. Ni ka 1% tu ndio inatuchanganya. Tunaona kama mume wa neighbor ni mzuri kuliko mume wetu. But 99% they are the same. They need improvement. Wanahitaji kuwa improved, wanahitaji kuwa to deal with their ego. Kwa sababu wanawake wengi wanatorokea ego ya men. Na ego is something that can be improved. It is something that can be brought down, but it can only be brought down by a humble woman. Biblia inasema ya kwamba mwanamke yoyote akimtii bwana yake anyenyekee kwake, atamubadilisha pasipo neno. Ni kitu gani kinabadilishwa? The male ego. Mimi kwetu hatuambiwi na wanawake, unasikia? That is the male ego. Mwanamke nyamaza, enda upike jikoni, idea zako sitaki. Male ego. Amen. Na pesa zote kuchukuliwa na mwanaume. Mama hana pesa kwa nyumba. It is called male ego. Hiyo inatengenezwa. Na kila kamutu hata itu vijana unaona kwa kanisa tuko na hiyo. Kakikuoa katachukua kila kitu. Wewe unakaomba please. I beg ninunue tu unga. Why? Ile ingine nilinunua ilienda wapi? Hiyo lecture mpaka abadilike. And it takes time. Na kuna wengine kwa sababu naye madam hajui kubadilisha, naye anainuka na ile inaitwa female ego. Sasa huyo mwanamke hata mwanaume hata badilika mpaka afe. Na kuna wanawake wanadanganyika na wanaume soft. Unaona mwanaume soft, nasema huyo ni soft, ni vile tu natamwambia. Hata leo nimemwambia kwamba tubadilishe mambo, ameniambia nimuonyeshe. Usidanganyike na hiyo male ego inaamkanga ikiona female isoee, lakini kabla haijasoea inajifisha. Mimi sina ego, mimi ni mdada kama wewe. Vile utasema tu tutafanya. Washa muingie kwa nyumba kikuzoee 2 months. Hiyo idea yako sitachukua. Na ukisikia unasikia vibaya unaweza kwenda. Unashindwa, he, ni huyu. Ni hivyo. Uliza wanaume wale wako hapo, waulize yao iliamka lini. Hata wale unaona hawajui kuongea. Hata my husband, huyu tunawana yeye, hata kuongea hajui. Hata unaulizwa swali ananiambia si ujibu. Wacha muende nyumbani, utajionea. So that's it. Wanawake wanataka kuondoa kichwa ambaye ni man. That is why we have chick. Marriages are shaking everywhere. Ladies wakitaka kuondoa kichwa. Naye men wale wamesimama na Kristo, they are being shaken everywhere. Waondoe kichwa ya Kristo, wao wenyewe watengeneze kanisa ambaye hata Kristo akirudi atasema si yangu. This is not my church. Na lazima tutengeneze kanisa according to the head. Head inakujanga na eyes, head inakujanga na ears, head inakujanga na mouth, head inakujanga na brain. Kwa hivyo if Christ is the head of your life, then the brain should be Christ, the eyes should be Christ. Lakini ukiangalia macho yako ni independent. Mdomo yako sijui iliomba uhuru lini? Independence Day. Masikio yako inasikiliza anything. It got independence. Kwanza uliza jirani, ulipata uhuru lini wa mdomo na masikio? Ile music anasikiliza unaona kabisa ni huru. Alipewa uhuru, alipigana. Mau Mau. Kapigana akasema hapana, mimi kuna music nataka. Si lazima hiyo music ya gospel inaboa. Niwekee hiyo, niwekee reggae. So masikio ikapata nini? Na kuna wengine wenu uhuru iko kwa masikio, lakini macho yako ni mazuri. Macho yako ni mazuri, inatii Kristo. Lakini masikio, na kuna wengine masikio inatii Kristo. Kwanza ukisikia vitu vibaya unasema hizo sitaki kusikia. Lakini sinema ambayo inafanya mambo ya ajabu unaiangalia vizuri, volume ikiwa out. Oh. Kwa hivyo macho yako iko na wiyadhi, macho yako iko na uhuru. It is independent. It was given independence from the head. And some maybe the mind is independent from Christ.
Nasema mimi hata kama nimeokoka, please brethren, I have an independent mind. That is against the scripture. The scripture says we have the mind of Christ. Kwa hivyo as long as I have an independent mind, I will organize a church that will cause when Jesus comes back, atasema hii si yangu. Kwa sababu iliongozwa ikiwa kanisa, lakini pastor alikuwa na independent mind. Mind yake ilikuwa imepewa wiyadhi, ilikuwa imepewa uhuru, ilikuwa imepewa independence day. And ndiposa tunakuwa criticized na watu wa dunia kwa sababu tunakataa kutumia mind yetu vile wangependa tuitumie, kwa sababu tunangojea advice ya Yesu, tunangojea opinion yake, tunangojea view yake, what is he viewing it, tunangojea a comment zake. So we delay and people see us as foolish because of our delay. Lakini we delay kwa sababu kuna mind ingine tunategemea. We have a head. Lakini mtu akiondoa kichwa, you don't delay, you do things quickly. Na ile majaribu sisi wachungaji tuko naye kubwa dunia hii ni kuondoa kichwa cha Kristo, kichwa yetu ioperate. It is a real war. It is a real temptation. It is a real battle. Amen. Kuna siku nilikuwa nataka kuondoa dada mwingine kwa kanisa, kwa sababu huyo dada alikuwa na interpret mahubiri yangu kila wakati, na nilikuwa mhubiri mpya, na nilionyeshwa na pastor yule aliniwachia kazi, akaniambia ukiona mdada anakusumbua muondoe kabla akusumbue zaidi. Sasa akanianza kunisumbua. Mzee mmoja akaniita akaniambia, dada fulani ukikosa kumuondoa kwa church anakuharibia. Anaenda akiambia watu ya kwamba ile mahubiri ulikuwa unahubiri, hata kama ulifanya tusheke, aliangalia wife yako akaona hasheki, akajua ni uongo unatuambia. Hey, akaambia watu. Na kila wakati nikimaliza ibada nilikuwa namuona pale nje na kagrupu ya watu, ana interpret mahubiri yangu ya Sunday na ana conclude leo, in short, hakuna mahubiri leo, ilikuwa msomo, alikuwa anasomea brother Dilango. Hao wote wanaenda nyumbani wakijua mimi sikuhubiri, nilikuwa nasomea brother. Nikasikiliza mawaidha, nikauliza Shialede. Shialede akaniambia kama ningekuwa wewe ningekuwa nimemuondoa zamani. Nikaconsult watu wengi. My wife tu ndiye niliconsult naye, nikaona anasema si wewe unatuhubiria kwamba mtu anaweza kubadilika. She can change. Ai, nikaona mke wangu wako nje kwa sababu niko na mamlaka yote na nguvu. Sasa mwisho nikaenda kwa Yesu to seek his might. Akaniambia huyo msichana mbariki. Nikasema Bwana, nikarudia vile amefanya. Bwana akaniambia ndio, mbariki. Nikamwambia nitambariki namna gani? Unajua hata kubariki na shidwa ni nini? Akaniambia Jumapili umuite hapo mbele ya watu, umwekelee mikono, umbariki, awe na ndoa mzuri, afanikiwe, awe na mali nyingi. Moyo wangu nilisikia staki, lakini kichwa kinataka. Nikafuata kichwa. Sunday nikamuita. Wakati nilimuita hapa mbele, wale walikuwa wamesema nimfukuze walisema amen, amen. Wakijua sasa hawakujua kichwa kimesema no. So nikakuja hapa nikamwekelea mkono, nikambariki, nikambariki na watoto, nikambariki na future, nikambariki na vitu nyingi. Kanisa ikanyamaza kabisa. Mzee yule alinikujia tena, alikuwa wa miaka 40 na mimi niko 23. Akaniambia, mwanake, uguo niguo kuruta wira wa Ngai? Kijana, hivyo ndivyo utafanya kazi ya Mungu? Nikamwambia, akaniambia unabariki watu wale wanakumaliza, wewe utabaki na mke wako, hata yeye atakuacha. But niliona nimetikishwa. One week later, ile kilori inakujanga kubwa ya tourist, mnaijua? Ile ina mabaka ma tourist yuko juu. Imekuja kijana akiwa pale juu ya kilori ameona msichana yule nilibariki, amemuita. Amemwambia, can you take me around? I want to see this, I want. Kalimpeleka, akaona falls, akaona nini, akaona maji, akateremka mpaka kule ndani ya falls kule chini. Kijana huyu alifurahi sana mpaka akamuuliza, are you married? Akasema hapana. Sasa waliongea na ikasemekana wamesikizana, wamependana na wataenda Jerumani. So akakuja kwa kanisa kuniambia.
Sasa unaona. Sasa akiwa Jerumani atasikiliza mahubiri yangu siku hizo. Hakukuwa na social media. Alibarikiwa. Wakaniambia sasa kwenda Jerumani lazima waombewe haraka haraka, hata hawezi kungojea harusi. Na hata mimi nikaambia harusi hakuna haja ya kungojea. Wazazi wakikubali, sisi tutakubali kama kanisa. Within 2 months, Jomo Kenyatta. Kwani kuku inanisikiza? Jomo Kenyatta kaenda. Sasa who was right? Mimi ningepoteza mwanadamu, nimfukuze kanisani, a backslide, aanguke arudi nyuma. Lakini the head, which is Christ, saw it differently. Na huyo mwanamke amesupport kanisa za Bwana nyingi sana. Amesupport wahubiri. Watu wakitoka Kenya walikuwa wanaenda kukaa kwake. That's it. So before we take action in anything, we must ask. Na ukisikia Kristo amekwambia huyo ondoa, hata kama unampenda, aende. Atakusumbua. Atasumbua kanisa. So it is like that. So shetani ako na jeraha saa hii. Jeraha inamaanisha kwamba his leadership upon a man is weakened. Mtu akiwa na jeraha anakuanga hana nguvu. Mtu akiwa na jeraha hatembei vizuri. Mtu akijeruhiwa mguu anatembea hivi. Akijeruhiwa mkono hachukui kitu. That is how the devil now is working. His head is wounded. Na mimi na suspect hapa wameenda Dr. Edward kunyang'anyana funguo. Unajua funguo, shetani alichukua funguo kwa Adam. Adam alikuwa na funguo, akazichukua. Yesu ameenda hell siku tatu. Alikuwa ameenda kufanya nini? Number 1, kutafuta watu wale wote shetani alihujumu wakaenda hell. Watu wale wote wa Mungu walitolewa hell siku hiyo. Hata Biblia inasema walifufuka wote wakaonekana Jerusalem. Na watu wengine kama kitabu kingine kinaitwa Gospel of Simon Peter kinasema mtu yule Yesu hakutoa hell ni Judas, maana alikataa kurespond. Alikaa kwa kona moja. Akasema, I can't look upon you my Lord. I better perish here. Akawashwa kwa kona. Na wa pili alikuwa nani? Yeah? Ni Kaini. Hata Dr. Edward Kube amesoma hizo. Hii inaitwa The Gospel of Peter. Iko kwa internet unaweza kuisoma. Nafikiria wame download, wale walikataa ingie kwa Bible, wame download kwa, wame upload ama kudownload. Ni kuupload kwa internet unaweza kusoma na uione. Sasa Kaini na huyo waliwashwa. Lakini within few minutes watu wengine waliwajoin, wale walikufa waliwajoin huko. Sasa hero imejaa mpaka imefura saa hii. Na chances za Yesu kwenda huko tena is nil. Hataenda huko tena. Lakini wakati alienda huko, Biblia inasema waliona mwangaza mkubwa ukiingia huko. Shetani akawashua watu hawa ya kwamba washa huyo mtu anakuja hapa na mwangaza, hajui hapa. Hata wale walikuwa hapo ndani wengine walitaunt Yesu. Kamwambia hapa utazima hiyo mwangaza ukikuja. But they didn't know this was the Son of God. Wakati aliingia, alienda kwa street kwa shetani, akamnyang'anya funguo. Nafikiria akimnyang'anya ndio jeraha aliwekwa. Nafikiria ile ngumi shetani aliwekwa kwa kichwa. Kwa sababu Yesu hakuteremuka na mapanga na mavisu. Lakini Biblia inasema he was bruised on the head. Na haya ni kitu gani alifanya Yesu? Sijui kama utasoma Kiingereza uone. Can we put English Genesis chapter 3 verse 15? Genesis 3 verse 15. Inasema, he put enmity between the woman, between thy seed and her seed. It shall bruise thy head. Hiyo ni nyoka inaambiwa. Hii kichwa yako itajeruhiwa. Saa hiyo haikuwa imejeruhiwa. Aliambiwa in future 4000 years later alijeruhiwa kichwa akinyang'anywa funguo. And thou shalt bruise his heel. Sasa angalia his. Kwa nini wametumia his? Haujapata Genesis 3:15. I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. Sinaongea juu ya mama na nyoka. It shall bruise thy head and thou shalt bruise his. Kwani wanawake wanaitangwa na his? Kwa hivyo sasa his is the seed, ni Yesu. Kwa Kwa sababu hapo mbele anaongea juu ya nyoka na mama, lakini language hiyo ina change. Baadaye wamalize, thou shall bruise her heel, it is his heel. So Mungu akapeana openly, there is a man that will do that work. Na kuanzia hapo, maana shetani alipata interpretation hii, ni watu hawakupata. Kuanzia hapo shetani akaanza kudeal na firstborns, maana alisuspect every firstborn is the one who will bless him. Number one, akamaliza firstborn wa Adam, Kain, akawa wake. Akajua hakuna kitu atatumiwa, na akahakikisha ndio isiende kwa, akahakikisha Kaini ameua Abel. Akasema hakuna mtu ana, maana shetani hakuwa amepewa timing. Hata leo prophecy ikitolewa, when prophecy is given, Satan is not given the timing, so he starts fighting immediately. Kama Mungu akisema he shall bruise your head, na wewe mwenyewe nawe uta bruise the heel 2000, 4000 years to come. Sasa shetani angerelax, lakini sasa hakupewa timing, alianza kazi mara moja, akamaliza Kaini akamfanya wake. Abel akasema huyu ndio asije, Mungu akachukua alternative kill, akaenda hivi. Every firstborn in the Bible that looked as if he is the one who will bruise Satan, he was destroyed. So ndio firstborn wa Abraham anaitwa Ishmael, he went the way he went. Abraham wa Jacob, no, firstborn wa Jacob ni Simeon ama ni Reuben? How did he go? Reuben alikuwa very sharp. Hata baba yake alikuwa anasema angalieni nguvu zangu, maana firstborn ndiye anakuanga na nguvu zote za baba. Hata awe mwanamke awe mwanaume, firstborn anakuanga na full 100% ya baba yake. Sasa ndio Jacob alisema. Sasa firstborn wakati alisemekana hivyo, shetani si alimtembelea. Wakati kilifika miaka 18, badala ya kutafuta wife aliona mama yake, si ndio? Imeandikwa. Yule mwanamke alikuwa ameolewa na baba yake na wamezaa mtoto tayari. Alienda akamdanganya, akamwambia mnafanyanga nini na mzee wangu? Na mama akakubali hii maneno. Reuben mpaka wakati alikuwa anawabariki alisema, Reuben ukwishe kabisa, usionekane. Na shetani akafurahi akasema seed haitaonekana. So the devil looked for the seed. Firstborn wa David akaharibiwa. Huyu amechukua utawala ni Solomon, na shetani alikuwa anajua Solomon hana power hapo, maana tayari hata yeye ni product wa last ya baba yake. Kwa hivyo ilijulikana atapotea kwa wanawake. Unajua mambo mengine tuna blame watu, lakini kama ulizaliwa na mzee iko na lust, sasa utafanyaje? Yaani wewe ni product of lust ya mzee mwingine. Ndio unaona hata ukijaribu kutosheka na one wife, unasikia kitu kingine inakwambia 10, 10, 20, 30. Ndiposa Yesu ametusaidia. Imagine sasa mtu kama Solomon amezaliwa na tamaa ya David, maana David aliona mke wa wenyewe, kamuua, kachukua mama, akazaa mtoto akafa, mtoto wa pili ni Solomon, Suleiman. Si unaona sasa hata kama angeishi miaka ingine 100, angekuwa na wanawake wangapi? Mwanamume kuoa wanawake 1000 ni kumaanisha ni mgonjwa sana kuliko vile tunafikiria. Mpaka kuna kitabu ka history kanasema kuna siku Solomon akiwa kwa gari yake kwa carriage, aliona madam anatembea kwa barabara. Akasimamisha, akaanza kutongoza yeye amuoe. Madam akamuuliza Solomon, si mimi ni mke wako already? I'm your wife. Yaani amesahau. Naye ukiangalia vile alizaliwa kule alitoka last. Ndiposa huwa tunasema kwamba ukioa usitumie lust, utumie love. Lust does not wait, but love waits. Ukipenda msichana, usikie hauwezi kugojea, harusi hauwezi kugojea, nao tamaa imeingia. Maana upendo ni mvumilivu. Na mkizaa mtoto na tamaa, atawaibisha hapa Kenya sana. Atakuwa anafanya vituko mpaka hamwezi kuamini. Wacha turudi kwa neno. Kwa hivyo Future ya Mungu akafunua future ya man, akasema Jesus Christ, he shall cast out devils, he will be enemies. Remove the authority of Satan over man will be removed. Christ will be head again. Alafu akasema na wewe utamuumiza mguu. Yesu ataumwa hapa. Kwa hivyo punishment ile Mungu alisema itakuta Yesu ni kwamba atasalitiwa. Na hii ndio punishment inafuata wanawake wote. Betrayal. Unakuwa betrayed na your friend. In fact, imefika mahali mwanamke akiwa na friend hauwezi kumpeleka kwako. Kwa sababu ukiwawasha hapo kwa table room na bwana yako, wana exchange simu, na hii simu ni Mungu alileta ama ni shetani? Ni shetani alileta simu. Nyinyi msisemange ni Mungu. Ni Mungu alileta simu. Mungu hakuwa ametaka tuongee hivyo tunaongeanga. Mungu alitaka mtu akienda Amerika akakae maisha yake. Leo akienda Amerika ni Mwakinya, mwe New York leo. Mungu hakutaka hivyo. Simu zimeletwa na organization ya World Order ya kufanya watu wawe pamoja, dependent on one another, ndio kipeanwa command they will all obey. Wanaambiana hivyo ndivyo inafanya. This is the easiest way. And so Jesus akaambiwa ya kwamba atasalitiwa. Na ndiposa alikuwa anasema hivyo. Can you put for us John 13 verse 18? John 13 verse 18. Na Yesu alisema Genesis imetimia kwake kwenye kitabu hicho cha John 13 verse 18. I speak not of you all. I know whom I have chosen. But that the scripture may be fulfilled, he that eateth bread with me has lifted up his heel against me. Sasa hiyo me ni ile tumeona kwenye Genesis. And thou shalt bruise his heel. Ndio hiyo sasa kusalitiwa. Ndio Yesu akufe. Ndiye alisema it has been fulfilled now. So Genesis ilisema mpaka vile Yesu atateswa. What will happen? Mungu ali organize plan yake mpaka mwisho, lakini hakupeana timing. Timing ndio imeleta shida, maana hakupeana timing aseme this will be done for 4,000 years from today. Then shetani akiwa bruised, na ndio unaona shetani mbaya. Unaona vile ameingia wanawake wengi. Leo ukienda anywhere, any country, ladies wameingiwa na spirits. Kwa nini ako na shida hivi? Ni jeraha. Nafikiri linamuuma. Unajua jeraha la mwili linapona, lakini jeraha la kiroho haliponi. Hiyo bruise shetani aliwekwa, hawezi kupona, hakuna dawa. Na ndiposa haonekani, hajitokezei, usione hiyo jeraha yake. Na akikutokea anaweka mwangaza nyingi, usione mahali Yesu alimtandika akajeruhiwa kichwa. Sasa Yesu hawezi kuwa kichwa yetu. Kwa hivyo mwanaume yote akisema leo sitaki shetani, nimeamua kufuata Yesu, it comes automatically. Nao wanawake ndio wawe safe in life, they must submit under a head of a man. Naye wadada wa siku hizi watakubali? Hapana. Sasa wanawake wako free head, ndio wameingiwa na mashetani kuingia. Ladies should stay under head. Na hii ni kusema ya kwamba they should stay under covering. Lakini sasa naye wanaume wameharibika. Ukikaa chini yake ya covering, anakuua usiku. Anakusaliti, anatafuta wanawake wengine, anafanya hivi. So the end of the matter is women now are exposed. So demons inaingia wanawake very easily. Na ndiposa ukiangalia every deliverance service, it is women. Hata hapa ukiangalia tuko na mashuka mengi kweli kweli. Na ni kwa sababu ya ladies. 10 ladies, only one man is getting delivered. Na huyu mwanaume mmoja ukimfuata sana, anakuambia mahali walishukana na shetani. Ndio kichwa yake kiwe open, shetani aingie. Lakini ladies ni kujeruhiwa na wanaume. Nasema ni dari kania narume. Nimemalizana na wanaume. That woman has declared independence. Independence Day, bendera iende juu. Mama ni independent, hatukai chini ya kichwa. Sasa mapepo itaingia vile inataka. Na muangalie any woman ndio awe invaded by demons, lazima kuwe na mwanaume, watakosana. Akikosana na huyo mwanaume anajumuisha wote, wanaume wote ni maubwa, anakusanya wote.
Sasa kuanzia hapo umbwa inakuwa kichwa yako kweli? Women wanakuwa independent, wanapandisha bendera ya independent party. Sasa kuanzia hapo spirits zinaingia. Kwa sababu Mungu, Yesu ndiye amesema hivyo ya kwamba the head of women is man, the head of man is Christ. Naye ukiona mwanaume amevamiwa na mapepo, kuna mahali aliongea vibaya juu ya Kristo, kichwa hiyo kikaondoka, akawa na exposure. Sasa demons zinaingia, man anaongea kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wakati unasikia Mungu amekupatia ndoa, wewe mwanamke, Mungu amekupatia marriage, hiyo ndio kitu unataka na ulinde kuliko kitu ingine yote hapa duniani. Hiyo ndio security yako. Naye siku hizi kulinda ndoa is a big challenge, but it is the covering of women. Ndiposa wakati tunafanya harusi hatuambii mwanaume ajirebeshe, ni mwanamke anajirebesha kwa sababu ni security yake. Mwanaume hahitaji security ya madam, ni madam anahitaji security ya man. Ndiposa man hata akikuja na t-shirt ataoa, lakini mama akikuja na nguo ya black tutakata hiyo harusi. Lazima ajirebeshe akae bibi harusi, maana harusi ni yake, amepata head. Mwanaume hajapata head, ni mwanamke anapata. Every marriage we do here, hata ile tutafanya hapa kesho, ni mwanamke atapata kichwa, mwanaume hatapata kitu. Ona, na ulitupa kale kako, hata kama ni mtu kafupi, nikakishwa, kaa nako. Hata kama unaona hakana akili, nikakishwa, kamekukava. Amen. Na kuna wengine wanawake ambaye your own dad is a covering, but now he is dead. Then the man who was supposed to cover you is dead. Yule pastor ambaye angekupatia temporary covering, mlikosana. Mlikosania tithe. Sasa huyo madam anaigua na vitu ambavyo hata hatujaziona hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Verse 16 kwenye Genesis chapter 3 inasema kwa mwanamke, he said, that is God. Aliwaweka hapo mbele. Msomo ikiendelea, shetani yako pale akisikiliza kazi ile amepewa. Hiyo mama nitatesa. Akasema I will greatly multiply your sorrow and your conception. Akaambiwa ya kwamba area mbili sitakusubua. Kushika mimba itakuwa shida. Na ndiposa mnaona shetani ameingia sana kwenye conception. Mwanamke anashika mimba ikitoka. Hashiki, hashiki. Akishika mimba inamsubua mpaka inaingilia career yake. Wanawake wengi wamewacha hata kazi kubwa kwa sababu ya pregnancy ambayo imekuja na shida. And this is judgment. It should be reversed in the name of Jesus. Hiyo mimba inasubua, inatakana iwe reversed. Hata nimeenda kwa mama ametuambia, nimeenda kutembelea mwanamke kwake kwa nyumba na bwana yake na family, wametuchemshia chakula. Nimeuliza, wewe, mimi sikulangi chakula ya kuchemsha. Unajua nilikuwa kijana wa miaka 25. Kupatia kijana wa miaka 25 chakula ya kuchemsha. Mzee akaniambia hivyo ndivyo tunateseka, ni mimba hii imebaki miezi miwili tukule chakula ya kukaranga. Kwa sababu mama akisikia kitunguu hakuna kulala. Na watu wote hakuna kulala, anaharibika kichwa. So nikamuombea, nikareverse ile curse, maana katika Kristo we are not cursed. I reversed it. Nikasema wewe leta kitunguu karanga. Mama alisema hii na kinanuka vizuri. Nikamwambia it was a curse. So ile chakula yote ikarudishwa kwa mafuta. Tukakula chakula inakaa chakula. Gutherũkĩria indo hau. Waninachapishia vitu hapo zinaonja kama nini. So wanawake wanafuatwa na huzuni, huzuni nyingi. And that is why churches have many women more than men. Kwa sababu ya huzuni zile zinawafuata. And this can be broken in Jesus. Ndio alikuja kukufa. They can be broken in him. Dakika hizo nimebaki, I hope nitawasomea neno lingine moja nione vile tutamaliza. I will multiply thy sorrows. So sorrows are addressed in Jesus. But they also need you to have a covering of a man. Na Biblia inasema in case your dad is dead, who is the covering?
Is your uncle. Yes. In case hakuna uncle, is any man of inaitwa kinsman, any man that is worthy in the family. Na sisi naye wanaume kichwa yetu ni Kristo. Na kwa hivyo kama Kristo ni kichwa yako, hauwezi kuvaa kofia ukihubiri. Kwa sababu kuvaa kofia sasa nikihubiri ni kusema hiyo kofia kule imetoka ndio nimekaa chini yake. Ndiposa hatuvai kofia. Na the same time tukinyoa nywele yote ni kumaanisha tuko chini ya madaraka ya mwanaume mwingine. Ndio hatunyoi yote, na tukinyoa yote we will be under a man. Men will disturb us. They will try to take authority over us kwa sababu hatuna kitu kwa kichwa. One. Na hiyo maneno ninasema ndio mjue vile kunaenda dunia hii kuna matatizo. Kwa hivyo kuna mwanamke mzuri anapenda Yesu, ameokoka, she only hears God, she doesn't hear anything else, but she has no covering. She will struggle with the demons. She'll fight. Maana yeye anapenda Yesu moyo mzima, anafika kwa kanisa mbele ya watu wote, ana intercede, anafanya, but she has rejected men's authority over her head, so she is exposed. So huyo mwanamke atafanya kazi ya Mungu na mashetani inamsumbua, na atakuwa akitoa ushuhuda hivyo. Wadugu na wadada, ukifanyia Mungu kazi unateswa sana na mashaitani, hata mengine inakuingia, unaisikia imeingia kama nyoka. Wewe ni wewe unaingiwa, wanawake hawaingiwi hivyo, ni vile hakuna authority juu ya kichwa yako. And that is why now tuko na hii agenda iko dunia mzima ya kufanya wanawake wote single mothers. All single mothers are angry with men. So no covering from men. That is the agenda that is going on. Ndio shetani anahakikisha everybody becomes a single mother, a single mother. Na kama ni mwanamke akikufiwa na bwana yake, shetani anahakikisha amekosana na all men ambayo wanaweza kumpatia covering. Kwa hivyo she is a widow without a covering. The result, deliverance is for women. In fact, tukisema leo deliverance imefanyika sana, na ulizanga wahubiri, deliverance ilifanyika ya wanaume wangapi? Naniambia ni mmoja. So deliverance ya women. Hata saa hii nguvu ya Mungu ikishuka hapa, ni nani tutaona wengi hapa? Ladies. Mnaonaje? Ladies wale wote walijumuisha wanaume wakasema ni mashaitani. Please can you reverse? Shaitani ni hiyo ulikuwa naye. Hao wengine si mashaitani. Kuna mama aliniambia, we pastor ni urakimenya arume othe ni aguruki. Ati mimi pastor ninajua ati wanaume wote ni wazimu. Mpaka nikamuuliza hata mimi. Akaniambia hapana, wewe si wazimu. Nikaona sasa hashiki. Hata kuna mwingine alisema wanaume wote ni maraya. All these comments zina expose the woman to the spiritual realms without a covering. Akasema nilikuwa nasoma verse 16, utazaa watoto na uchungu. And thy desire shall be to thy husband. Unaona sasa hapo, hata kama mwanamke anaumizwa na wanaume, lazima utawataka tu, sijui uelewe, hiyo ni kitu uliwekwa. Hata ukiona wanawake wote ni maubwa, bado utaona mwingine uone unataka ubwa ingine. And the Bible says he shall rule over you. Hiyo ya mwisho ni kusemaje? The man shall be the head of woman until Jesus comes back. Kwa hivyo ni kusema every woman lazima identify covering yake ni nani. Akikosa ku identify, demons will be able to access them. Security ya husband is a major thing. Nilikuwa naambia mwanamke mmoja ya kwamba bwana yako anakusumbua. Mama huyo akaniambia, unajua pastor, mimi ni mhubiri na ninaelewa Bible yangu hii. Ninaona nikae naye maana ile security ananipa Yesu hawezi kunipa, Mungu hawezi kunipa, hata wewe archbishop hawezi kunipa. Nikaona mwanamke anaelewa Bible. Kwa sababu watu walikuwa wana advice hapo awashe bwana yake. Akasema I am a preacher. If I leave him, nikimwacha I will be exposed.
And exposure itanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mama aliwasha bwana yake, nikaona siku hizi anafaa tunguo tudogo, anafaa tunguo sidhuru, ati anasema anaonyesha, ati anaonyeshana maumbile ya Mungu. Ni maspiriti imemuingia. Wadada, msionyeshane maumbile ya Mungu. Uifishe mpaka siku ile utaolewa. Onyesha mzee yo, akitaka kuona mbele, akitaka kuona nyuma. Lakini hawa ni bwana yako. Lakini maumbile hauwezi kukuja hapa kutuonyesha kanisani. Baba namna gani Dr. Edward? So a man shall rule over you. Bwana Yesu asifiwe. Na verse 17, kuendelea mbele, uende ujisomee uone mambo yale Adam aliambiwa. Of course men mkikosa kuwa waangalifu, you will never get anything until you sweat. Ukisweat unalipa dunia inakupatia kitu. Ukikosa kusweat inakataa. And this is a rule that was put by God between men. Na hii yote sasa Yesu amekuja kubadilisha, akasema kuna kitu kinaitwa miracle. Akafeed. Ndio wanafunzi wakiwa Old Testament walikuwa wanamuuliza, tutoe wapi chakula ya kupatia hii watu wote? Yesu akataka kuwaonyesha, now we have changed. You can get food by a miracle. Akafanya muujiza. Miracle ni men wanatakana waamini kuliko women. Unfortunately, ni women wanaamini miracles kuliko men. Kwa sababu men are the ones that you need miracle. Kwa sababu hata hizo kazi za kufanya utoe jasho zimekwisha, haziko. Shetani ameorganize dunia iende pande ile ambaye hakuna kusweat, ndio atese wanaume. Maana ni Mungu alisema, because you listened to the voice of your wife. Na hapa ndipo wanaume huwa wanajitetea naye. Hata wakati Adam alisikiliza wife yake, unaona vile aliambiwa, kwa sababu ulisikiliza sauti ya mke wako, utaona. Ndio sasa mama akiongea unamwambia please shut up, enda jikoni kaongea na watoto. Wageni wakikuja mama anaambiwa, unakaa hapa, si enda. Sasa wanawake wengi wageni, niliona hata wanawake wengi wakiolewa, wageni wakikuja anaenda. Bwana yake na we, kwani ulienda wapi? Anashindwa kumwambia nilifundishwa wageni wakikuja disappear. We are in the New Testament. Wageni wakikuja tokea, mama tokea. You now can speak sense. Ndiposa wakati Yesu amefufuka, nani wa kwanza kumuona? Madam. Kwa sababu Mungu alitaka kuonyesha wanawake dhambi yenu imeondoka. Makosa yale mlifanya Adam ilikwisha. Now you are new creature. Ndiposa Biblia inasema mtu aliye ndani ya Kristo sio mtu aliye ndani ya kanisa, mtu aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Laana haiko. So wazee, tunaweza kupata baraka dunia hii bila jasho, lakini lazima kichwa iwe nani? So kama ni mimi niongelesha my wife as if ni Kristo anamuongelesha. Huyu mwanamke atanona tu bure. Akiongeleshwa kama ni Kristo anaongea nyumbani. Unajua sasa wanaume wanaongea kanisani vizuri, nyumbani mama anajua ni shaitani inafanya nini? Inaongea. Lakini madam anatakana na watoto wasikie Kristo ameongea. Jesus Christ is speaking. Na ndiposa Biblia inasema na nyinyi wanawake mmeolewa, mtii bwana zenu kama vile mnatii Kristo. Imagine. Kwa sababu naye Bwana ndio tumtii, naye awe Kristo, tutamtii. Ona. So Genesis inatuonyesha wanawake wakateswa hivyo. Na Isaya aliprophesy. Kwa hivyo men wako na kasi, na hiyo kasi unaweza tu kuiondoa kama Kristo ni kichwa yako. Kama Kristo si kichwa, kuja kwa kanisa hakuondoi kasi. Biblia inasema you have eaten the tree of which I commanded you, saying you shall not eat of it. Cursed is the ground for thy sake. Kwa hivyo dunia inakataa kuzaa bila fertilizer kwa sababu ya makosa ya men. Dunia ukiona haitoi mazao ni men. Kama leo ukipanda chakula haitoki mpaka uweke fertilizer fulani, mpaka serikali ndio inatuambia fertilizer ile tutaweka. Ukipuuza useme yangu naweka ile inaitwa nini? Manyua. Inakataa kutoka. Ukienda kwa agriculture unamwambia nilipanda chakula yangu vizuri na manyua, anakuambia mbegu za kisasa si manyua, fertilizer.
Sasa hata maembe na ndio ilikuwa inakuwa vizuri, maembe mzuri. Sasa maembe imeharibiwa. Mumeona maembe imekaa kama kichwa ya mtu, mpaka malaika wanakuja kujionea, wanapiga picha, wanapeleka mbinguni. Maana ni maembe. Hii ndio maembe. Na Mungu alitengeneza tu maembe saizi hii. Sasa maembe Mashungwa imeondolewa ile ushungu, na mashungwa ilikuwa imewekwa hiyo kwa ushungu, ndio ideal na wadudu na vitu vingine ambazo zinasumbua wanadamu kwenye ngozi. Sasa mashungwa ni tamu. Grapes hazina mbegu. Hata mashungwa ingine nimesikia ni seedless. Nakwambia siku ile Yesu atakuja, ile speed watu watakimbia kwa sababu ya science hamujawahi kuiona. So akaambiwa, in sorrow shall thou eat of it all the days of your life. Thorns and thistles shall bring it forth to thee. Kwa hivyo ukiona miti ya acacia, miti iko na mimba, ni men wamelete kwa sababu ya kosa. So mwanaume akitii Kristo, kuna mimea haitamea kwa shamba yake. Akitii Kristo mia kwa mia, kuna mimea haitamea. Lakini ukicheza cheza na Kristo, utaona mimba na mishongoma imeanza kumea. Kwa sababu ilimea kwa sababu ya kosa la Adam. And you shall eat the herb of the field. Na sasa wakaambiwa kuanzia leo mkule mboga. Si imeandikwa hivyo? From now eat herbs. Watu wengine wanasema ni miraa. Watu wako na mambo mengi, lakini Biblia ya Kiswahili, mishongoma na mimba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Mboga ndio herbs. Lakini sasa hata miraa ni herb tu. Ndio wadada wakianza kukula hizo vitu, si unaona hawaendagi vizuri? Macho inakuwa kubwa, maana miili yao ilitengenezwa from refined meat, refined flesh. Sisi tulitengenezwa kutoka ground. Ndio mwanaume anatafuna hizo vitu shungu na hakuna problem. Wanawake wakianza kukula hizo vitu kali kali, zimetoka kwa boga, kama pombe imetoka kwa bale na ni boga. Hizo vitu wanawake wakikula inawasubua, ina interfere na process yao ya dunia hii. Na wakaambiwa verse 19, in the sweat of thy face, ati utatoa jasho hapa, you shall eat bread till you return to the ground, for out of it you are taken. I don't know what I can say about that. Tumesikia Kristo alipangiwa zamani sana kuja. Miaka 2000 baadaye Isaia akasema ameona Yesu akikuja. Angalia John chapter 10 verse 17. Na ningependa sasa kumaliza maliza. Nimewapa story nyingi sana ya foundation. Hiyo ndio misingi ya dunia hii, ndio inafanya uteseke vile unateseka. It is from the past. Look at John 17. John 10 verse 17. Ni Yesu anaongea. Anasemaje? Baba yangu ananipenda kwa sababu nimetoa uhai wangu ili niuchukue tena. Mstari huo mwingine. Ndiposa Baba ananipenda kwa sababu, mstari huo mwingine 18, hakuna mtu aniondoleaye bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa na nina uwezo wa kuutoa tena. Agizo hili nalipokea kwa Baba yangu. Isaia aliona hiyo meeting ilikuwa imefanywa mbinguni, akaiongea na njia ya unabii, akasema Baba aliuliza, ni nani ataenda kwa ajili yetu aokoe watu? Yesu akasema mimi nitaenda. Ndiye anasema ni mimi mwenyewe niliamua kuutoa na ni mimi mwenyewe nimeamua kuuchukua. Sasa wadugu na wadada, bila damu hakuna kusamehewa dhambi. Dhambi unaona? Unaona ni kwa nini Biblia inasema ukifanya dhambi uende ukiri kwa mtu mwingine akuombee? Maana mara moja ukifanya dhambi damu inaondoka. Hata ukitubu hausamehewi. Lazima uende kwa mtu mwingine uconfess. Confess your sins one to one another and pray for one another that you may be healed. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba watu wengi wanafanya dhambi na wanatubu wakiwa kwa hiyo dhambi. Watakuwa surprised and shocked wakienda mbele ya Mungu. Awaambie sikujui, wewe mwenye dhambi. Kwa sababu dhambi yao walifanya Hawakujua immediately wamefanya, wamekuwa disconnected. Sasa wanatubu wakiwa disconnected. Matatizo inawaingilia. Ndiposa Mkristo anatakana akae maisha mazuri, maana Yesu alijitoa mwenyewe. Na Isaya alisema kwenye Biblia, wale wanasoma Isaya, unaona Isaya alisema ya kwamba huyo akikuja duniani, that Isaya 53, anasema ya kwamba huyo akikuja duniani nani atamsikiliza? Watu watakataa mahubiri yake. I think you have read Isaiah 53. Hao ni Wafarisayo, Wasadukai, lawyers, hao waandishi wa barua, the scribes, those four groups. They were the ones that were ruling Israel. Hata Kenya si ni wao tu wana rule. Kenya inaruliwa na watu wa news, inaruliwa na watu wa lawyers. Kama hauna kitu hauwezi kujua lawyers wana rule. Ukipata kitu ndio unajua lawyers wana rule. Na lawyers wako laini hiyo moja na polisi na judges na watu wengine. Scribes. Alafu watu wa dini, dini zile kubwa ndio zinatawala dunia. Hata Kenya. Bwana Yesu asifiwe. So kukuja hapa kutupiga mwisho wa mwaka ati tulisema utaolewa. It's not good. Don't fight us. Sisi tulisema dherema. Sasa wetu amepigwa sana maana anaongea kama sisi. Haongei reality. Na sisi tukihubiri na reality, mnaona kama tutaenda pale? Hapana, wadugu na wadada tumegojeka. Mimi naona ni kama tutakufa zote mwaka huu. Nani atakusikiliza? Lazima uwapatie watu hope. Na sasa duniani lazima wapewe hope. Hii barabara itakuwa na lami. Hope. Ni ũhoro wanyu. Hiyo muti yenu. Haya, Isaya 53. Ama wewe Dr. Edward utasemaje? Si mtu anaongeaga kama zile kanisa alitoka. So Isaya 53, Bwana Yesu Isaya anaongea sana juu yake, anasema vile itakuwa duniani wakati Messiah atakuja, this and this will happen. Now can I go through them very? Who has believed our report? Hiyo verse 1, kile watu hawatuamini juu yake ni hivyo tunaongea. Ya kwamba mtu unamwambia there will be no divorce. Amen. Watu wanasema sasa angalia huyu anasema yeah. Na tukikosa kuongea hivyo, tumekosa kushika Mungu. Mungu anasemaka mambo yale hayako ni kama he calleth those things that are not as if they are. Sasa kwenye ulimwengu wa siasa nafikiria hiyo inaleta machanganyiko kidogo. Calling those things that are not as if, but in the church that is what we did. We call them. Tukikosa kucall, mtakufa na shida. Amen. Lazima tuambie God will supply finances. Maana Biblia inasema hivyo. I will not leave you. I will not forsake you. I will give you everything you need. Sasa akikosa kukupatia, kama another Sunday, we will repeat it. We are not tired. Mpaka upewe. Amen. Let the sick say, sio ni uongo. Lakini kwa Mungu sio uongo. That is faith. Let the sick say. Shida ni kuiapply kwa barabara. Tuseme iko na raha, inaleta matatizo. But it is the same thing. It is faith. Let the poor say. Hey. Hiyo kwanza kuna mtu aliniambia, wacha pastor tu nisiseme hivyo. Mimi ndiye najua vile nateseka kwangu. Nikamwambia sema. Yeye ananiambia pastor, si vizuri kudanganya mbele ya Mungu. Nikamwambia si kudanganya, ni Bible inasema let the poor. Nakwambia hakuniamini. Alikuwa ananiambia reality ni kwamba hata mama hajakula kitu, ameenda kwa neighbor kuomba chakula. Pastor, siwezi kusema hivyo unasema. Lakini tulisukumana mpaka akasema mara nilimwambia aseme mara 7. Alafu akakuja kuniambia wa barua yetu ilikuwa tumeitiwa kazi ikasuiriwa na watu, imerilisiwa leo. Nimeenda huko kuambia barua yenu haikukuja, imechelewa, mtu alizuilia. Wale wakamwambia na sisi tumekugojea. Wakapata kazi wote wawili na mke wake. Mambo ikaisha. So hata kama haikutendeka kwako, I will say it again. Let the poor say. Sasa tukikosa kusema hivyo, si shaitani atatukandamiza. Hiyo ni faith kali.
Na Biblia inasema verse 2, his growth, vile atakuwa kutoka akiwa mtoto. He shall grow before him as a tender plant, as a root out of a dry ground. He has no form nor comeliness. Hata Yesu hakuwa mrembo vile unaweza kumnotice. Alikuwa amekaa kama watu hao wengine tu. And when we shall see him, there is no beauty that we should desire him. Mungu hakumweka anything ya beauty. Beauty ni ya wanawake. Hakumweka beauty yoyote ndio avutie watu. He is despised. That is verse 3. Amedharauliwa, rejected of men. La. Na alifanywa hivyo yote kwa sababu shetani alikuja kugundua this is the seed. Na shetani akachelewa na dakika chache kumuua. Akaambiwa ya kwamba mtoto amezaliwa. Ile speed mashaitani ilienda naye. Shida ni kwamba hata shetani akienda hewani aone mtoto hawezi kunyonga. Lazima aingie mtu amconvince anyonge mtoto. Alikosa mtu. Alienda mpaka Paris kwa Herod. Akamwambia kuna mtoto na siwezi kumuua nikiwa hewani, sina mikono. Shetani hana mikono, anataka nga yako. Akikuingia anapata mkono. Ukisikia shetani amekwambia tutaonana, anaenda kutafuta mtu atakuja kupiga. Sasa akaingia Herod. Herod naye kukuja akawa amechelewa. Mtoto ameenda Egypt. Na Mungu akamficha, shetani hakumuona. Akaenda mpaka Egypt, akarudi. Shetani akajua sasa ame slip from my fingers. Mungu akamfisha kutoka miaka 12 mpaka miaka 30, hatusikii alifanya nini. Ni Biblia tu ya Ethiopia, ni Bible inasema vile alifanya akiwa kijana. Kuna mtoto alimgonga akakufa. Kuna ndege alitengeneza na matope akasipuliza uhai, zikaruka juu kama ziko hai. Kuna siku wanaandika ati kuna siku baba yake alikuwa na shida ya kutengeneza meza fupi kuliko ile ilikuwa, akakuja akairefusha. Hizo ni mastori ambaye haikuingia kwa Bible. Walisema it is too magical, haiwezi kuingia, lakini that is his life between age hapo mpaka 30. Na of course tunaambiwa kuna wakati walikutana kwa sababu ya bibi yake, mke wa yule walikuwa wameorganize Yesu apate. Waisraeli wanafanya hivyo. Kijana bibi yake anakuwa identified akiwa mdogo. Na hiyo ndio ilifanya Yesu atoroke nyumbani. Wakamfuata wakisema amekuwa wazimu, kwa sababu walikuwa wanamwambia sasa umefika umri ya kuoa. Walipoamka asubuhi hawakumkuta. Walisikia ako town akifanya injili. So wakamfuata. Wakamfuata na wakaambia watu wote ni wazimu zimemshika. Ameondoka tu wakati inafaa. Na hakurudi nyumbani. Alirudi only once kuponya watu, but he went away completely. Akaanza kulala huko town, akaenda Capernaum. Akashikana na wanafunzi. Mambo ya kuoa ya Yesu ilifika hapo. Na baba yake alikuwa tayari amekufa. So sasa ni mama tu na relatives walikuwa wanafanya hiyo kazi. And the rest is history. So he is despised and rejected of men, a man of sorrows, acquainted with grief. Alikuwa analia mfululizo. Ukiona mpaka Biblia inasema Jesus wept. He was crying. Every night he went to cry. And we hid as it were faces from him. Na watu wakamficha uso wao, hawakutaka kumuona. He was despised. And we esteemed him not. Sasa ningependa kusema kulingana na verse hiyo verse 3, if you receive Jesus, what do you expect to happen? Si unasema umempokea Yesu kuwa mwokozi wako? Despise and rejection will become a reality. Amen. Sorrows will become a reality. Na wakati mtu anakaa nyumbani unalia kama dudu oru. Kiulizwa ni nini unalia? Sorrows, grief. Alafu watu wale wanatakikana wakuonyeshe uso upate pesa wanaficha. Macustomers wanaondoka. Mimi wakati niliokoka, wacha niseme kuokoka vizuri. Nilikuwa nimeokoka lakini sikuokoka vizuri. Lakini nilikuwa na Bible kwa mfuko throughout. Sasa wakati niliokoka vizuri, nilijazwa Roho Mtakatifu. Nilikuwa mdogo, nilikuwa in my early 20s, I was like 21, 22. Sasa nimejazwa Roho, nimepata nguvu. Tulikuwa tunakula kwa duka ya rafiki yangu. Wakati tuko na pesa, wakati hatuna, that is where we are taking lunch.
Nikaenda kama kawaida baada ya kuokoka na kuwatolea ushuhuda, nikawaambia vile Yesu alivyo, nikaomba na lugha na nguvu, alafu lunch nikaenda. Mimi sikuona kijana huyo, nilikuta kama msichana sielewi. Kakaniambia na mimi sikujui. Nikamwambia kijana fulani hayuko hapa. Akaniambia sijamuona. Nikamwambia akikuja umwambie nitarudia hapa. Lakini nikashindwa, si tulikuwa tunasikilizana tukuja hapa wadugu na wadada. Nilikuja kugundua ya kwamba hii kaunta yao ya duka, hiyo vijana wote walikuwa chini yake. Wanainua msichana wa kazi. Ndiye aliitwa akaambiwa simama hapa uambie huyo mtu hatuko. Vijana walikuwa hapo chini wote wanne. Dunia yangu ikawa upside down. Niliambiwa na mmoja wao, saa ile ulikuja kwa duka hata tulikuwa tunaogopa utaingia, tulikuwa hapo chini. Kwa sababu umeokoka ujitembeze. Nikaenda kwa kijana, alikuwa rafiki yangu sana. Tulikuwa tunalala kitanda kimoja, tunaishi pamoja, tunagawanya, tukiwa na tushakula tunasaidiana. Hata siku moja alipewa bangi, alinipa na sikujua ni bangi. Sasa nikaenda kwake nikamwambia, sasa nimekuja leo, nimesema nisiende nyumbani nilale hapa. Akaniambia wewe umeokoka, hapa hauwezi kulala. Nilifukuzwa kama umbwa. Nikaenda kutafuta matatu na hakuna, niliteseka. Ndio niliona kweli ukiokoka lazima ufesi hili. Lakini kama hujapokea Yesu yule real, utaanza kusema haleluya, mimi tangu niokoke mambo yote ni shwari, ni raha. In fact watu wananipenda sana, hata ni mimi sitaki kuwaona. Wewe uko na Yesu Bwana Jesus. Yesu wetu anakuanga hivi. Unafichwa na watu wale wangekusaidia, wanaficha uso. He was despised and we did not esteem him. Hawakusema vizuri juu yake. Verse 4, he has borne our griefs, carried our sorrows, yet we did esteem him stricken, smitten of God. Na watu walisema ni Mungu amempiga, and afflicted. Na mstari wa 5 inasema, kwa hivyo leo Biblia imesemaje mstari wa 4? Amebeba huzuni yako. Ukikosa kujua alibeba, bado utabeba huzuni. Na huzuni ndio zimeleta shida ya kichwa. Ameibeba. Please uwe una confess hizi kwa maombi. You carried my grief. You carried my sorrows. Na ndiposa tunatumia hii neno kufufua mtu amekufa. Kwa sababu it is grief time. He carried our sorrows. So nobody should die near us prematurely. Lakini watu walisema amepigwa na Mungu na afflicted by God. Verse 5, but he was wounded for our transgression. Dhambi zile tulifanya ndio zilifanya ajeruhiwe. He was bruised for our iniquities. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ukitaka uondolewe dhambi, makosa, lazima muungane na Yesu na uwe na relationship naye mzuri, kwa sababu ni yeye peke yake dunia mzima ana uwezo wa kuondoa transgressions, hiyo ni kuvunja sheria, na iniquities, makosa. The chastisement of our peace was upon him. Na alipigwa ndio sisi tupate amani. Kwa hivyo ndio upate amani kwa ndoa, Jesus had to be beaten 39 stripes to have peace even in your body. So ukiona umekosa amani, angalia mumekosania wapi na yeye. And by his stripes we are healed. Alipigwa 39 stripes ndio tupone. Bereni tulikuwa tunasema the major diseases in the world are 39. Na yote Yesu alipigwa kiboko, kiboko, kiboko juu ya hiyo 39. Na sisi ni kama kondoo waliopotea. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquities of us all. Kwa hivyo dhambi zetu zote ziliwekwa juu yake, ndio Mungu alisema Eloi, Eloi lama sabakithani, yaani Bwana umeniwasha kwa nini? Aliwashwa kwa sababu aliwekwa dhambi zetu zote, akanuka dhambi, Bwana akaondoka naye, akaona ameondoka, akasema Eloi, Eloi lama sabakithani, Bwana umeniwasha. Lakini Mungu hangemguza. Dhambi zile alikuwa nazo ni nyingi, zile zote ulifanya kutoka standard A. Ulianza lini? Yeah? Wewe ni siku gani ya kwanza ulifisha kitu? Mimi nakumbuka standard 2 hivi 3 ndio nilikula sukari ya kwanza na nikasema hakuna kitu nimekula. Mama yangu akanishika akanipeleka kwa kioo 1972.
Akaniambia angalia kimwizi. Nikakuta sukari imejaa huku, na hiyo sikujipanguza. Niliingiza sukari nilikuwa nimeenda huko kwa neighbor kuomba sukari. Ikanijaribu sana jiani. Maana alinijazia glasi vizuri. Ikanijaribu sana jiani. Na mama alikuwa ananiambia, utakula hiyo sukari? Kamwambia mama, siwezi kukula. Yeye akaniambia wewe najuanga ni mtu wa kanisa. Tuko nani mtu ameokoka. Lakini katikati ya shamba yetu majaribu ikawa mingi. Mdomo yangu ikaingia kwa sukari. Na nilisikia ikiwa mzuri. Nikaenda haraka. Nikafika, so nikamwambia mimi. Akaniambia umekula sukari jiani. Mimi siwezi kukula. Akaniambia kuja. Tukaenda kwa kioo, ndio niliona. Of course alinihurumia, aliniambia yote nitoe nikiingiza kwa mdomo. Alafu nikalalishwa hapo viboko 6. Hata leo sipendangi sukari vile. Ile vitu nilipigwa sana juu yake sipendi mpaka leo. I think ni trauma ya. Unajua zamani hatukuwa tunapigwa ati vile mnapiga mtoto hivi. Unampiga ukimuita baba. Unapigwa ukiitwa vitu vyote baya hapa duniani. Nyakanga, dokomothi. Vitu. Unaitwa vitu nyingi. Hizo sijui ni nini, sita tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. He was oppressed, he was afflicted, na hakufungua mdomo wake. Mnakumbuka alikuwa anaulizwa swali ananyamaza? He was fulfilling scripture. Hakujibu. Leo tukiulizwa swali tunaongea kama radio. He has brought us a lamb to the slaughter. A sheep before shearers is dumb. Afanye kelele. Mtakufa nyote. Mnaona vile mmenifanya?